Ud'uni astajib lakum. Wapenzi wahudhuriaji, karibuni sana katika Busatu, lakini pia tupo ndani ya mwaka mpya, mwaka mpya na mambo mapya. Hivi sasa leo tutatizama kipimo, kila mmoja asikilize maneno haya apate kuipima afya yake mwenyewe. Hakuna kitu kikubwa, hakuna rasilimali muhimu kama afya. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Namba moja, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Namba mbili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba tano, kizunguzungu, kuota unalishwa nyama au unalishwa chakula. Namba sita, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi mno au damu chache kabisa. Namba saba, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba nane, kutembea vitu mwilini, kichwani, mgongoni, tumboni. Namba tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi na kushindwa kudhibiti hasira kali ulizokuwa nazo mpaka unajichukia kwa ajili ya maamuzi unayoyachukua. Nambari 12, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Unampa maneno mabovu mkeo mpaka unasema hii ndoa naitaka kweli? Au unampa maneno mabaya mumeo, wewe mwenyewe unasema sijui kama sitoachwa. Hii hali ni majini. Namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila sababu za msingi. Kuna watu kila leo wanamaliza zituo za hospitali, mume yuko sawa, mke yuko sawa, lakini uterus imekaliwa na mashetani, hawapati mtoto. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Huyu ni jini mahaba. Ukiota ujauzito una mimba kweli ya jini. Ukiota umezaa ushamzalia kweli watoto. Ukiona unanyonyesha tayari unamlelea watoto. Ukiona unawabeba watoto washakuwa. Na tunao binadamu kiroho wana watoto wa majini mpaka 10 mpaka 100. Sasa ukishakuwa mama wa watoto wa majini, kuachika si rahisi. Na hiyo ndoa ilifungwa juu kwa juu. Na binadamu Hasa mwanamke akiingiliwa mara 10 tu na jini anapoteza hisia na binadamu. Ndio unakuta kuna baadhi ya wanawake anakwambia, mi hata mwaka. Na ndio unashangaa mbona mke wangu haniulizi. Na ukitaka hicho kitendo ugomvi. Kama wewe unatoka na maroli unamtuhumu wewe, kuna sehemu unamaliza mambo. Uwezekani uwe hivi hivi. Wewe unaona mimi ni dada yako mimi, ukamlaumu, ukashindwa kutembelea vituo kama hivi vya walimu ambao Mwenyezi Mungu katuleta kama tunu katika jamii kuondosha matatizo ya giza kama haya. Huu ni ufalme wa Allah. Hujui, ndio maana ndoa yako ilivunjika na hutaki kuelewa. Maana kuna watu hawaamini uwepo wa majini na shari zao. Siamini amini tu. Hata sisi Uswahili uliokuwa nao nasi tunao. Nasi tuna mapozi kama yako, lakini tumeelewa. Kikosa elimu we ni mtumwa wa kila jambo. Kwa hiyo haya mambo yapo. Tupe jina unalolitaka. Tunaganga njaa, watu wenyewe wanatibu majini. Bwana, haya mambo yapo. Na ndio maana tumekaa kuyashughulikia, kwa sababu yapo kweli na watu wanaumwa kweli, nasi tunapata fadhila. Tunafaidika kwa kuwatibia watu mashaitani. Na mashetani nao ni wajanja, huamini kama wamekuvamia mpaka upoteze kila kitu. Ushapoteza ndoa, ushapoteza mke, ushapoteza mali, ndo unaanza kukumbuka shuka kumekucha. Nilikuwa siamini amini vitu, naona gari yangu imeungua moto, sasa ndo ushakuja huna kitu tena. Utakuwa kwanza moja mpaka lini? Zinduka bwana, uchawi upo bwana. Wewe unajiona uko smart hapa Tanzania, watu wako Marekani wazungu na ni wanga, watu wanatengeneza ndege na ni wachawi na wanamiliki majini. Yule Lucifer Freemason si jini lile, wasanii wote wanaliabudia kama lipo kweli. Kwa hiyo uchawi upo. Wajerumani wanaroga hatari, wachawi wanaroga hatari, wazungu usiseme, Wahindi usiseme. Mimi wakijaga watu wa sampuli hiyo kuchomoa vitu vyao kama wamepigwa huko, si mchezo. Si mchezo. Siku moja alikuja Mwarabu mmoja kutoka mamlaka, Sheikh. Alikuja na kesi nzito, akasema nataka unifanyie sihiri ya kufarikisha na kuua, alqatl bisra. Nikasema shughuli. Nikamfanyia targhibu kidogo. Asema nataka unionyeshe babu alfarqa, anasema nini, walbughdh watalaqa. Aliniambia maneno mazito, nataka utie chuki huyo mwenye mke wake uwagombanishe, akiingia ndani akimkuta mumewe amuone nguruwe naye amuone nyani, akiingia atoke, akitoka aingie. Kaambia bwana nitakufanyia Qur'ani. Shufa hadha yaqra Qur'ani, eti anasoma Qur'ani ndio tiba, hajui tiba huyu. Akaambia Qur'ani tumeiacha Saudia, acha mambo yako haya. Qur'ani si tumeacha Saudia, tataka mambo yale ya ndumba ndumba, kama unayo nikae. Nikamwambia hapa hamna mambo hayo, wewe nenda tu. Sasa mtu ametoka Saudia Mwanga, we mbongo mweusi, eti uamini kuna uchawi, wewe vipi? Na mwenzio kashuka na ndege, kafuata wachawi, we vipi? Waqala firaunu tuni bikulli sahirin alim. Firauni mwenye mapesa, mwenye askari milioni 60 duniani, anasema nileteni kila mchawi mbobezi. Ina maana hata Firauni ni mtu wa serikali, ni presidenti, anaamini wachawi, na kulikuwa kuna wachawi na scholarship maalum kwake. Wakifanya umeondoka. Wakaletwa wachawi 70. Kwamba lazima kuna mpambano wa Nabii Musa, wachawi hao.
Na wasema biizzati Firaun la budda naghlibu Musa, lazima tutampiga chini huyu mtoto. Nabii Musa kabla ya mpambano kesho. Sasa wanasema wale wachawi ili kushindana na Nabii Musa hawakuokotwa pale pale, nchi nzima, dunia nzima, kila kona walienda kutafuta wachawi. Jamani, huko Tanzania wako vingunge huko, wanaitwa huko, wakapatikana wazee 70 wamepewa jumba lao, wanatengeneza vitu. Huyu mtoto tumtupie nyoka huyo. Nabii Musa aliwafuata kabla ya vurugu. Nabii Musa anawajua wachawi. Alipofika sema maashira sahara, wachawi enzi hizo ukimuita mtu mchawi cheo kikubwa, naam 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 naam. Akaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo, mkaona mimi mwanga, mimi mtume. Fasa yushitakum biadhabin, atakupeni adhabu kali. Waqad khaba man iftara, atakuwa ametoka patupu alomzushia Mungu uongo. Sasa nyie njoeni, mimi na nyie kesho mkapambane, muone kilichomtoa kanga manyoya. Fafazi wa amrahum wa asarru najwa. Wachawi nao hata kama wachawi wana roho, wakaogopa, wakaanza minongonongo minongonongo. An-najwa hiya almasara baina ithnaini, wanaulizana, hebu njoo wewe mzee, we huyu mtoto ahuwa nabiyun am sahir, wewe unaonaje hichi kijanga hiki au nabii? Kama nabii waweza ukaenda umejikuta umeshushwa mshipa huko, mchawi au asema huyu mchawi tu, yuridu an yatafadhala alaina bwana, almaraqatu khid'a, vita ni mbinu bwana, huyu mchawi tu ataka kuchukua ubingwa. Asema sasa atestiwe, atestiwe. Kinachomdekeza ni ile bakora yake ya kichawi. Mtu mmoja usiku aende akaibe ile bakora. Ukishaiba ana lolote. Mchawi akaanza kugeuka kichwa chini miguu juu. Wachawi nao hatari. Ti ti ti, nyumba imefungwa, kazama ndani. Hey, kaingia ndani. Na Nabii Musa haachi bakora yake kwenye tengu la kitanda, kaisimamisha pale, yeye anakoroma tu. Yule mwanga akataka kuishika, tahawala min asa ila hayya, ikabadilika fimbo kama ile, likawa bonge la joka, alafu limemzunguka pale alipoingilia ndo limeweka kichwa namna hii. Mchawi akaona hii shughuli, si alikuja na kichwa sasa, ikabidi asimame na miguu. Ila wachawi nao hatari, sijui kuna kitundu cha msumari tukachomowekea pale, fyu mbio. Alipofika kwa wachawi akasema yule nabii yule na hiyo vita ya kesho, wakamwambia we muoga, hata hujaenda wewe, usitutie hofu, hata hujaenda. Wanasema miongoni mwa watu walomwamini Nabii Musa katika Qabat Makibti, huyu pia alimwamini, aitwa shahada. Sasa tokea enzi hizo Firauni anarudia, hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima, hao wawili wanga wawili tu, sawa, wataka kutoeni katika nchi yenu kwa uchawi. Anamwambia Nabii Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiannaka bisihrin mithli. Sasa umetujia kutoka huko ulikojificha ili ututoe katika nchi yetu. Anatengeneza propaganda watu wamuone Musa hapa, ishu ni nchi. Kwa uchawi wako basi sisi tutakuletea uchawi mfano wa huu, we chagua tu mpambano. Nabii Musa alisema sawa, kama unaniona mimi mchawi, basi mimi nasema tutafute yaumu zina, ile siku ya sikukuu, sio siku ya kienyeji yenyeji, watu mpaka kutoka Mwanalumango kule watakuja tena. Wa an yuhshara nnasa dhuha, naye kapiga mkwara, watu wakusanywe mchana, isiwe usiku, mara umeme ulizimika hata sijaona. Firauni kaona mbona anajiamini hivi? Habari kubwa. Nabii Haruna alimwambia mdogo wake Nabii Musa, kaka, Hao jamaa wana ndumba ujue. Usifanye mchezo, ambia tulia kaka, tulia, wacha nikakuoneshe maajabu ya Allah, tulia. Kamtuliza mwenzie, afu yeye mwenyewe kaogopa. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Kwa hiyo wachawi wapo. Hebu mchawi mmoja hapa anyoshe mkono kwa ajili ya Allah. Yule kule makini mwanga yule. Hamna mchawi hapa eh? Hamna mchawi. Kwa hiyo nambari 15, na hii ishu ya kuzaa na majini tulivyosema kuota ujauzito, mabwana, hii ipo. Kule Kiwalani kuna shekhe na muhifadhi jina, ana watoto watatu, ana mtoto mmoja anaitwa Muktada, nishasahau majina yao, amezaa na majini. Na ukiwa na mimba ya jini, kuna binti shekhe zamani nilikuwa anamsomea Qur'ani, alikuwa ana mimba tatu za majini, huku ana kama vitenesi. Basi kila ukipiga ruqya unaona kimoja kimeyeyuka. Na mtu akiwa na mimba ya majini, cha kwanza hana appetite ya chakula, anaweza kakaa hata wiki hajala kitu na yuko safi. Mwisho wa siku anakufa ghafla kwa kupoteza nguvu. Majini wa hatari sana, majini. Majini hatari sana. Sasa hizi ni dalili zao. Kwa hiyo tukimaliza nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Watu wengi wanasema hiyo ninayo, majini hao. Namba 16, kuharibu mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anayetisha, majini hao. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu. 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara na unaamka ukiwa umechafuka, inakuwa ile too much. Sasa unajua kuna ule ubarobaro, hujaoa, umeona, unaweza ukaota, lakini wewe una mke na kila siku unaamka mchafu, there is something wrong, mushkeli mkubwa. Tena mtu anasema da, nikiwa usingizini nasikia raha kwelikweli jamanini. Madudu hayo Sheikh. Madudu. Namba 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Yaani ndoa kila zikiseti zinaharibika. Waone mashehe, yuko Sheikh Shafi, yuko Sheikh Othman Michael. Upigwe vitu ukae sawa, utakwenda na maji. Oh, utakwenda na maji. Wewe kama unajua za hivi, wenzio wanajua za hivi. Mjini hapa na mjini shule, na hakuna sehemu yenye wachawi kama Dar es Salaam. Na usiniambie nilijuaje. Wapo. Watu wanaingia na uchawi mpaka misikitini sometime. Kwenye hizi taasisi za dini huko Sheikh, haufanya mpango unatiwa chura tumboni tu kimya. Kulikuwa kuna msikiti fulani hivi uswalishi mpaka uvae koti la babu. Kuna mtu mwingine alienda akarukuu pale, itidali imegoma, mgongo umekaza. Samia. Basi alitoa salamu pale pale, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, biashara imesha pale pale. Habari kubwa. Lakini nambari 20 ni mtihani kwa kweli, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenza ile hamu inatoweka, na kwa mume hupotelewa nguvu. Kuna watu wana mtihani huo wengi, akiona nafsi tu ya ahli yake hamu inaisha, na hii inawasumbua wengi kweli kweli. Shekhe akiwa wife mbali namhitaji sana mpaka tunaenda ndani. Sasa akifika ndani, ili ujue kwamba ni ishu ya mashetani, cha kwanza unaanza kupatwa na hofu. Yani majini shekhe wana dhulma. Yani mtu mmoja ananiambia anamuogopa mkewe, yani mkewe akibadilisha nguo, wewe vaa vaa bwana, utanitia pressure. Huyo mke ana miaka 20 naye asema kivua tu ile nguo yake mimi muwe unapiga papa papa. Majini hao, majini hatari sana.
Na wanaoingiwa hawapendi, ni mtihani, ni mtihani tu. Na watu wengi wanatembea nao ila hawajui, ila ndio maana vyuma vimekaza. Shekhe, kuna watu wanapambana jua lake, mvua yake, usiku wake, lakini hatoboi, kumbe ana madudu machafu. Laula ulama, ingekuwa sio wanazuoni, watu wangekuwa kama wanyama. Wanazuoni ndio wanaokoa jamii. Vitu hivi uvipati kanisani, ukipata kule ni tiba feki feki, lakini hizi tiba hasa ukweli wa mambo zipo kwa watu wanaofanya ruqya za sawa sawa. Na ukienda huo kopia uchague, lakini mwingine ana logo ya ruqya afu ndani kuna ushirikina. Wewe ukishaona shekhe tu pale, ukifika unavunjiwa nazi na vyungu, ukatembee makaburini usiku, ukamtafute njiwa alofiliwa na mamake, huyo njiwa yatima huyu shughuli yake kubwa, ujue hapo mtihani hapo. Mtihani. Na tunaomba watu wasichanganye. Ukiwa unafanya tiba za kiganga, wewe weka moja kwa moja uganga, usichanganye haki na batili. Na sijui kuna maana gani shekhe waganga. Hey, ukifika pale amevaa ile mitwala simu yake, alafu katikati kuna juzuu limewekewa usinga, sijui maana yake nini. Kuna mtu mmoja alijilaumu sana na ninamjua mpaka leo anasikitika, anasema Allah alinilaani. Allah alinilaani. Alimwambia mke wake twende kwa mganga, akakufurishwa na mganga. Cha kwanza akamwambia mkewe twende, mke wake ambia mume wangu na hao waganga, ambia twende. Tukafika kwa mganga. Tulipofika akamchukua mke wangu, ambia ingia ndani. Ingia ndani huko. Mganga aniingia, wewe kaa hapa tulia. Alafu mganga mbabe ambia vua nguo nakuja. Mganga vipi? Na wewe vua. Na wewe vua. Wewe vua. Asema mke wangu kavulishwa nguo ndani. Nusu saa mganga atoki, kimya kimetawala. Alipotoka jasho limemtoka, afu mke wangu kanuna. Mimi nikaambiwa vua nguo. Shekhi, nimepigwa na butwa. Nikamwambia wachawi wale. Baada ya kuvua nguo unataka kunifanya nini? Kachukua msahafu, kafungua sura tu Yasini, ambia kalia na makalio yako. Shekhi, nikakaa nikamwambia astaghfirullah. Ukishiriki vitendo vya kijahili unafikia stage wallahi kuku atakucheka tu. Kapime mimba kwanza. Mtihani wa hali ya juu sana. Usifanye matibabu ya kishirikina, yana ubaya wake. Japo na hata haya ya kidini pia, mtu akiwa hana istikama wanaingiza uchafu ubinadamu. Ubinadamu. Na ubinadamu upo hata kwa watu wa dini, lakini zile tiba za kishirikina zina mabaya mengi. Kwanza zina masharti ya uovu. Zina masharti ya uovu. Dalili nambari 21, kujihisi unaingiliwa alafu hujalala, sio ndotoni, mubashara. Dalili 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Nambari 24, kuhisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine na TV havikuletei usingizi. Kwa hiyo pia haya ninayoyasema haya kwa haraka haraka, kila alolala ni mteja wa mashetani. Nani kalala? Habari nzito. Wa kwanza mwamba, wa pili mwamba. Havimwachi mtu, si ndio tiba ya busatu? Allahumma salli wa sallim alayhi. Sinamwona Sheikh Shafi hajalala, vinamuogopa. Na vilivyokuwa mwana haramu, hata kama mimi ninavyo nasoma afu nalala hapa mimi. Wewe, naam.
Tunaendelea. Madudu hayo. Madudu Sheikh. Sasa ukiwa msikitini, yani hutuba inaanza mukaddima bado ushalala. Alafu wakimaliza tu wakitaka kukimu wewe ndio wa mwanzo ushaamka. Yani wadudu hao hatari sana. Hatari. Lakini ukikaa kwenye TV mpaka asubuhi na usingizi hauji. Ndivyo sivyo? Bado hujajishtukia tu. Sasa ulale una dudu unafanikiwaje? Sasa nikupeni research yangu. Basi kila anayelala kwenye mawaidha kwenye Qur'ani atoboi, utakuta pia maisha yake yapo chini, washampiga kitu. Mtafutie mtu analala kwenye mawaidha afu mambo yake yamenyoka hivi. Ana mzigo. Vitu vishamkalia. Mara nyingine usimwombe Sheikh Osman pesa, tumuombe na tiba ili ni kubwa. Anayekusaidia ni yule anayekupa njia ukapate mwenyewe. Maanake ukiwa na vile vitu hata upewe mzigo hivi unaupoteza tu, utoboi. Utoboi. Nyie mnajua chanzo cha mimi kuingia kwa tiba? Kurogwa Sheikh. Kurogwa. Hatari sana. Haya. Lakini sasa namba 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani kinyume na ilivyo. Majini hawa, yani wakikuingia, yani unajikubali hatari. Tukila sahani moja, wanakula kichafu, mimi siwezi kula na wao. Yani kila ulipo, yani unajipa thamani si ya kawaida. Unatarafu, yani unajiona wewe tu, yani kama ni mdada unaweza ukamsalimia hata sikuitikie. Anajiona mzuri, alafu utashangaa bwana, yani si mrembo lakini kila anayetaka kumuoa anakataa. Wenyewe sasa huyu anachokazia nini hivi, hajijui alivyo, kumbe madudu. Na saa nyingine ni mrembo anakataa wachumba, mnajua atafuta watu wenye pesa, mzigo umemwingia kichwani. Mwaka mpya mambo mapya, mwaka huu majini nyundo. Ubakie tu na umaskini wako, lakini si una mizigo mingine inakupelekesha. Manake wanakalia vibaya. Kwanza wanafunga uchumi, pili mahusiano. Unaweza ukawa shekhe na mke mzuri, anakutriti vizuri, alafu yule mke unambwabwaza kweli kweli mpaka unatiwa ila akai na wanawake, mdomo wake mchafu, unashindwa kujicontrol na una mdomo mchafu kweli kweli, una maneno makali na unachojivunia una. Wamekutunuku tu kukupa mtoto wao. Lakini shekhe ukiongea mpaka kuna kucha, utanipia nini? Sasa nikakuacha hata sasa hivi. Alafu wewe mkiachana ndo unatusumbua kila siku, unakuja kulia, Sheikh Usman nisaidie kaka, mke wangu nampenda. Lakini tukiangalia maneno ulioporomosha ulimaliza yote. Kumbe maskini kuna kitu kinakuremote. Na hichi kikikuingia hata mtoto unaweza ukampiga. Juzi alikuja bwana mama mmoja kutoka nje. Angalia majini haya. Anasema yeye ana hasira, akimpiga mtu amwachi mpaka atoke damu. Kwa hiyo akimpiga mwanae kama hajatoka damu atampiga hata siku mbili, mpaka ikishatoka damu ndio hasira inaondoka. Akiona damu haijatoka anamshika hata sikio anang'ata. Ikishatoka basi hasira. Yaani majini hawa. Alafu hicho kitoto kinachopigwa chenyewe hivi, ambia wewe mama utaua, sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Nchi zenyewe za Ulaya hizo majini. Alafu tuache kuwazungumzia watu majini, na kati watu wanakuwa mpaka machizi kwa ajili ya majini bwana. Usione kila kichaa tu kavuta bange, wengine chanzo majini. Wallahi chanzo majini. Sema tu ndo leo ni muda wa busatu. Ingekuwa busatu hii inaanza asubuhi, mngeona watu leo waliotoka nchi mbalimbali kuja kujitibisha majini. Yani wako smart, mabrother wako safi, very handsome na mzigo wanao. Maskini wana majini, wana koroma kama generator, wanatetemeka. Wamepanda ndege hawana raha. Yani amepanda ndege anasema anatamani ajirushe kwenye ndege, sema tu dirisha alifunguki. Asema ungekuwa kuna funguliwa sehemu, amina luka nao. Juzi juzi Mombasa mtu kajitupa ghorofani. Ufikiri sometime nini? Majini. Akili ya kawaida una hofu.
Hasira zina limit. Juzi juzi hapa daraja la Magufuli Ubungo, kuna mtu kajilalua kajiua pale. Mi kaja mtu hapa kanambia, Sheikh, natamani nijiue. Na saa nyingine wanafanya kweli, na mtoto wangu natamani ni mnyonge, anakuingia mwilini anakulimoti. Na mimi naomba kidogo kidogo serikali kwa siku za usoni iweke kitengo cha mashehe wanaojua athari za majini. Sababu kuna watu wengi wanahukumiwa bure bure. Mfano mtu anaweza akambaka mtoto, hebu angalia aklia ndani ya daladala, matukio yaliyotokea, mtu kambeba mtoto, naomba nimbebe, akaanza kumfanyia vitendo vya ovyo, akapigwa nusu kufa ndani ya daladala. Wafikiri akili za mtu hizi? Sasa mimi mtu kanifuata ni dai, ana kilemba kama hichi, anaambia shekhe niokoe, yani nikipanda kwenye gari nashikwa na matamanio mpaka nataka kumshika mtu. Leo usiponisomea na mbaka mtu kwa daladala wananiua. Jini hilo shekhe. Sayansi kule Kinondoni, mtu kaingia kwa daladala, kachomoa kisu, kamchoma mtu, kamchoma mbavuni, kama mnakumbuka. Alipigwa kauliwa yule bwana. Sasa ni akili za kibinadamu. Sasa mkiuliza tafakari, huu ni uchizi, akili ishawahi kumruka, hana mental case yoyote. Kumbe mtu ana madudu tu maskini. Jana sijui nilikuwa na nani ofisini, jana nilipata mgeni gani? Sijui nilimpata mgeni gani katika mashehe. Sikumbuki alikuwa nani. Kama yupo atanikumbusha. Umeona, alinipigia simu mtu jana, mwanamke Kigamboni, ananipigia simu hui hui hui, nikamwambia nini? Najisikia tu kulia tokea asubuhi. Nikamwambia hai, tulia basi mama, tulia basi. Huyu umpeleke Muhimbili, umpeleke wapi? Hebu semeni wenyewe. Nasikia tu nilie, kitu kinakalia muda wote nasi. Hasira za nini? Atamani tu. Analia, anashindwa kujizuia. Naambia njoo, uweze kunifuata kwa daladala watanionaje? Kila wanaomuona pole, maskini labda kafiwa. Sijafiwa. Sasa majini walivyokuwa hawana maana, mwingine anacheka muda wote. Anacheka mpaka mbavu zinamuuma. Alikuja mama ofisini, kila nikiongelea ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mume wake ambia ndio kashapandisha hivyo. Sasa shehe nasubiri. Sasa unaona mchezo. Na mbavu zinamuuma. Anacheka kwa nguvu zote, hana hata mia na ajala. Shafidi, tuwakamate majini bwana. Tuwakamate majini. Wallahi. Wewe ukiwa una mtu ana majini, kaenda sijui ndo nani, sijui ndo kwa Gwajima, sijui ndo kwa Mwamposa, sijui kwa nani, tuletee. Tuletee. Kabisa. Hapa wanaondoka kweli. Na ni ruqya kweli kweli. Haya mambo mengine uongo. Eti mtu kashikwa toka, ile kudondoka ndo kashatoka. Waulizeni. Wallahi waulizeni. Huo ni muujiza, hakuna kitu hicho. Na hakuna muujiza siku hizi. Muujiza alikuwa nao mitume. Ndio maana zinakuwepo kamera zile. Pigwa mtu jini chini, pigwa mtu jini chini, pigwa mtu jini chini. Umeona kitu hicho? Mwingine anajipeleka, mmepona? Kuna bwana mmoja aitwa sijui Ezekieli, yupo Kenya, shekhe kule. Umeona lile eneo lake lilipokuwa kubwa? Kilifi. Eneo hilo. Watu wake nao wengi sana. Waliotoka kwa Mwamposa wapo, wanakuja. Wanakuja. Kama tena Muislamu, nimeenda kule kwa Mwamposa, ulifuata nini wewe? Ni ile kupagawa tu. Ulipona? Sijapona. Au hujapona? Haya, kaa sasa hapa tukunyoe. Unamfanyia mtu kisomo mpaka anasema nimeridhika Sheikh. Qur'ani ni Qur'ani. Haiwezekani na haitothibiti mpaka kiyama. Eti kuna tiba itakayoshindana na Qur'ani? Hakuna. Mtume sasa ameshasema asoponywa na Qur'ani la shifa la, hana tena pozo. Qur'ani ni shifa. Qur'ani ni shifa.
Kwa njoo upigwe ruqya hapa na mizizi, utapona insha Allah, utapona. Na mashekhe nasi tusikaze. Kuna baadhi ya mashekhe haya mambo hawanayo na wake zao wanaumwa na wanawazuia kutibiwa. Huo ni ukiritimba. Unamkuta mtu anaua, unamkuta mke wa shekhe anakuja kisiri siri mpaka anavunja amri. Naona mimi nitakuja kufa, ndugu zangu wasema nikishaharibikiwa huyu ataniacha. Unakuta shekhe mkubwa kabisa, mke wake ana madudu kama yote, ana madudu kama yote, hamchukulii. Lazima umchukulie, lazima atibike. Lakini pia namba 28, mwanamke kupenda kujipamba akitoka nje ya nyumba yake na hajipambi kwa mumewe, majini wote hao. 29, kupenda vitu vya kipuzipuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio. Namba 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani, na kuota choo kichafu. Ukiota choo kichafu ni dalili ya hasadi. Ukiota ndoto za shule ni dalili ya kurudi nyuma kabisa. Namba 33, 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Maswali ya ibada hazieleweki kabisa. 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, hili ni jinamizi. Saa nyingine linakujia hivi, kuna wengine hili linazidi mpaka anakuwa hivi hivi na linamshika, yani linamkamata tu hivi, anachukua na bombwazi, kila akijaribu kufanya kitu hawezi. Sheikh, sijui kitu gani bwana nilikuwa najua. Mpaka mwingine anashuhudia kabisa, ashhadu an la ilaha, na anasikia watu wanasema likikukalia lile. Miongoni mwa dalili zake ni ile kuota unakimbizwa afu unakimbia unarudi nyuma, huwezi. Jinamizi anasumbua sana watu. Ili nikupe kipimo kidogo, ukiwa na jinamizi lala na kisu kwenye mto au mkaa au kislaha, utaona haji, ujue huyo ni jinamizi, naye itakiwa aondoshwe. Majini wako aina nyingi. Lakini namba 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Allahu, hii rakaa ya ngapi? Tena yuko hapa kiamu, baada ya some suratul Fatiha unasikia attahiyatul mubarakatu. Ala, kumbe madudu hayo. Sasa awe imamu kama amepatwa na masi hizi, yani anaswali kwa kusikilizia ila rakaa ya 4 ya mwisho au ya 5, ngoja niende tu watasikilizia huko. Allahu akbar. Akisikia mtu atoa anatulia kwanza, nakumbushwa nini? Akiona kimya anaona imeeleweka. Anasahau sahau, si mambo mengi majini. Lakini pia 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, alafu hali huna uchamungu wa hivyo, huswali we tayari kuswala, lakini mambo mengi unayajua. Sasa hizi pande za Zanzibari hizi Sheshafi, upande wa Zanzibari nipata kesi nyingi. Kuna baadhi ya watu wanaume hawazini, na si kwamba wanazini kumwogopa Mungu, kuogopa wake zao. So wakizini tu mkewe ajua. Na watu husema mimi nina sharifu wa sharifu kichwani, kichwa kikiniuma upande huu tu mgeni anakuja, na anakuja kweli. Jicho likicheza tu mvua na inakuja kweli. Kiota msiba tu kesho kweli, lakini hana sala, hana chochote. Majini. Na nitakwambia kwa nini wanajua kwa siku nyingine, sio sasa hivi. Kwa hiyo pia ukimwona mkeo kila unachofanya kashakuotea, usiseme ana karama kubwa mke wangu, ana walimu huyo, ana walimu. Saa nyingine unasema huyu au kani haki huyu, amehaki simu yangu, amejuaje? Ambia wewe umetoka Ilala saa hizi, na hayo mambo yako endelea nayo, na kweli wewe umetoka mitiskasi. Unasema wambea bwana wananichunguza majini. Lakini 35, kuota watu watishao.
36 kuota sana nyumba za ibada ibada, hali wewe si mtu wa ibada. 37 kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. Kuna watu kila siku, jana nimeongea na babangu marehemu, juzi nimeongea na mjomba kisha akufa. Unafanya mashauri mpaka unasema au unataka kuondoka, da, siku zangu zisha, naona naota marehemu tu, kaja mama kaniambia vitu. Shekhe, majini tu. Ndio maana kuna ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Lazima ujue ndoto zako ni sahihi au ndo za umo umo, sio ukajiona una makarama. Na watu wengine wanajivunia ambia zamani nilikuwa nikioneshwa mambo, naona zile ndoto haziji tena, wale watu wangu washaharibiwa. Na watu wanakujaga hapa na kasumba hiyo, unataka kumsomea, ambia sasa shekhe, hao watu wangu utawatia nguvu, maana kuna wazuri na wabaya, wale wazuri nitaka uniachie. Naambia bwana, ikipigwa rukia abaki hata mmoja. Ambia usiwaondoshe, huyu wa bibi huyu niliachiwa. Ambia haya, nenda na vitu vyako. Lakini ukienda kwa waganga atakwambia tuongeze na wengine, tuongeze na wengine. Lakini 38 inatisha, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Yaani wewe ukiota ulilaza kaburini mpaka jamani ndio unaondoka, unakurupuka usiku, aisee, kufa kuzito. Majini, majini hayo. Tena wanakuamsha katikati ya usiku ili utetemeke. Sasa umelala peke yako, lazima uwashe taa. Angalia utakaposoma tasbih, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sijui umri ushaisha, majini. 39 ngumu kidogo, na hii wacha niiseme. Watu huwa hawasemagi, lakini mficha maradhi kifo humuumbua. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Ukiwa na tabia hii au kuota unaingilia kinyume na maumbile, unajikuta unaanza kumsumbua mkeo na heshima uliokuwa nayo. Wewe si shekhe, lakini unakuta hichi kitu ushindi, umewekwa vikao, lakini ile tabia kila saa inakurudia, huwezi kutahammali. Alikuja bodaboda mmoja alikuwa ananunua ile mafuta yangu, kamuuliza mbona unanunua mafuta haya hapa nitakuelezea. Haya. Asema shekhe, bwana kuna tabia namsumbua mke wangu kwelikweli, lakini nikipaka ya mafuta simtamani hivyo tena. Nikamwambia wewe una majini, ndoto zako zikoje? Alinihadisia ndoto moja, nikamwambia njoo njoo usomewe. Ambia nimeota kabisa, yeye anaendesha bodaboda, akaota amekula kichwa akakipeleka Maka. Sasa tulipofika pale Maka tukawa tunashuka, kuna down hivi, nikamwambia wewe ushai kwenda Maka eh? Niliona kwa ndoto. Nikamwambia hao majini wamevuka mpaka. Ndio akwambia bodaboda imeenda Maka. Hatari kweli kweli, eti nabeba mahujaji na washusha pale, nashuka narudi, nikaa nakula vichwa faster fast. Haya majini hawa, Mungu awaongoze. Dalili za mwisho mwisho ambayo ni ya mwisho inasema kushtuka, dalili ya 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. Yaani ukilala unahisi unashtuka kama unakufa, alafu unalala tena. Mpaka unaambiwa mbona unashtuka au unaweseka. Unasonya. Ha? Kuna mdogo wetu mmoja au mtu wetu wa karibu, usingizini alikuwa anasonya, kanyanyua ngumi katandika ukutani, usingizi ule, kaamka amevimba. Unapigana na nani wewe? Hiyo ndio utie ngumi ukutani. Dalili ya mwisho, shekhe anasema kuibiwa pesa, hata zifungiwe ndani ya drawer. Unakuta unapoteza pesa hatari, unapoteza pesa kweli kweli. Yaani pesa umeiweka hapa, unaweza ukamhisi vibaya mkeo au anachukua, lakini wallahi hachukui. Au nimehesabu vibaya. Shekhe, mtihani wa kupoteza pesa usikie hivi hivi. Yaani una hakika umeweka milioni 3 unakuja unazikuta 2. Majini wezi. Sasa ukishapata huu mtihani wa kupoteza pesa, wewe uendi mbele, unarudi nyuma kila siku. Unatafutia wenzio. Zinaliwa bure bure pesa. Pesa ni kitu cha kufichwa. Hata uziweke benki unakuta hamna kitu. Hizi hela zimeenda wapi? Utatafuta mpaka.
Na kuna watu washapiga watoto wao, washapiga wake zao, umeniibia hela we mwizi. Hela inapotea, hela zinapotea. Habari kubwa. Anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani. Sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Dawa ya mashetani ndugu zangu ni kufanyiwa ruqya ndio utapona, lakini pia utumie dawa za kisunna hizi pia utapona. Tumetengeneza sisi pisi 10 kwa ajili ya kukabiliana na uchawi wa sampuli yoyote. Katika pisi 10 hizi, pieces 10 hizi za tiba za madawa mbalimbali, miongoni mwao nimetengeneza product ndogo hii ya mafuta. Haya mafuta ndani yake yamechanganywa vitu 9. Kitu cha kwanza, mafuta ya tini yanapopatikana, maana tini ni adimu sana na nyingi zimejaa feki feki tu. Lakini kitu cha pili, zeti zaituni. Humu ndani mna mzaituni. Zile zawia za Kikristo kule makanisani huwa wana zaituni, wanajua power ya zaituni. Kuna baadhi ya mimea ikipandwa majumbani mashetani hawafiki. Mfano ule mti wa mhina ule, alhinna, hina ile. Kwanza ile ni tiba ya bawasiri, lakini ukiuotesha nyumbani wanasema unaleta wale majini mahudamu ambao hatuna mpango nao, wale wanaowaita wema, wale waovu hawasogei. Lakini sisi na majini wapi na wapi. Ila sasa kuna baadhi ya miti majini hawasogelei. Mafuta ya zaituni ukimpaka tu hapa mtu mwenye majini utaona anakuambia nasikia kizunguzungu. Si mnaona udi? Sheikh Isa, unao udi hapo? Naomba kama upo, kama hamna basi kijiti kimoja tu. Leo nitakwambieni vitu ambavyo majini hawapendi. Kila anayekula pilau alafu tumbo linamuuma ana majini. Ana majini. Kwa sababu pilau ina viungo karaha. Ndiyo maana miongoni mwa tiba ya mtu aliyofungika na uchawi, kifungo cha kichawi na hedhi isokoma istihadha, anapikiwa chakula ambacho kimechanganywa na mboga za majani aina 10: figiri, mchicha, bwache, tembele, aina 10, alafu na viungo vizima bila kutwangwa kwa wingi mpaka vilete karaha vya pilau: amdalasini, uzile, binzari nyembamba, iliki, karafuu, vile vizima vizima, alafu na mafuta ya alizeti na nyanya na tui la nazi na mchele bila kuweka maji. Haitakiwi kuwepo viazi na nyama, ila inatakiwa maharage yale mabichi ya kumenya. Hiyo kitu ikipikwa, ile harufu yake ukimsogezea mtu wa mashetani anaanza kupiga kelele, nalishwa sumu. Na ukimpa mtu bila kumfanyia kiraa usiogope, maana ya kila tonge la kwanza la pili kwanza anatetemeka, unakuta hichi kipande chote cha chini kinapooza ghafla, vup. Wengi sana kimya. Pilau ya dawa hiyo. Sasa ule udi hata kama asipate udi, una harufu, matoleo ya nyudi zote, ukichomwa ndani unamkuta mtu wa majini kichwa kinakuwa kizito, kinajaa. Sasa wengi wanaamini ule udi unaita mashetani. Hapana, unafukuza wadudu. Sawa, kiwa kichwani wanaathirika. Unamsikia mtu, toa bwana hiyo, siipendi hiyo. Sasa angejua kila siku ingechomwa udi ndani, mwisho wa siku angepona. Kwa hiyo pia kuna vitu tunavitumia kupaka, baadhi ya mafuta ni shida kwa majini, mafuta ya nazi, mafuta ya zaituni, mafuta ya miski. Wameandika wanachuoni, mtu akitumia miski kwenye tundu zote za mwili mpaka nguo zake za kulalia mpaka mto, ile miski nyeupe siku 40 ni tiba ya jini mahaba bila hata kusomewa. Sasa humu ndani baada ya tini, cha kwanza, cha pili kuna mzaituni, cha tatu kuna khardali, mafuta ya khardali, cha nne cha hatari Kuna mafuta ya kitunguu swaumu. Mafuta ya kitunguu swaumu unajua yanapikwa vipi? Yanapikwa pamoja na alizeti, ndio yanatoka mafuta ya kitunguu swaumu. Alafu na mafuta ya kitunguu maji. Ukimwona mtu kapandisha na yule jini analeta ubabe, ukiona hivyo tu mpe kitunguu chochote, mwambie hivi, we kama mwamba tafuna hichi ni kuone. Shekhe, hata kama alikuwa amepigwa kamba, mnaliona lile jini linaanza kulia, analia. Kitunguu saumu kimeandikwa kinatibu maradhi 40. Asaumu inatibu stomach, estoma, ulcers zile chronic inatibu. Kitunguu saumu ukikimeza kwa wingi kinatibu homa. Wale watu ambao mfano nimempa dawa ya nguvu ya kiume halafu akasema mrejesho si mzuri, namwambia usiku wa leo meza punje 7 za vitunguu swaumu. Umeona? Alafu niambie asubuhi umeamkaje? Ai bwana, imesimama mpaka inauma. Nikamwambia wewe uje hapa upigwe nuni. Wewe wakupigwa nuni wewe. Akikopeshi. Maana kama imezimwa na majini au majini wataelewa. Habari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikataa kitunguu saumu kukila baada ya kuletewa na Zaid ibn Khalid yule Aba Ayyub al-Ansar, kwa sababu kile chakula kilikuwa kina harufu ya mmea wa saumu. Asema wana unaji, mimi nazungumza na watu na malaika, lakini nyinyi fakuluhu, kuleni. Sawa, kuleni, lakini ukikila uhakikishe usitutie udhia msikitini, maana kina harufu kweli kweli. Kuna wakati wa kukitumia, lakini ni dawa kweli kweli, ni dawa. Kwa hiyo sasa humu hata saa nyingine mimi nikiwa mbali, bwana kuna mtu kapandisha jini kazimia tokea asubuhi, nawaambia mnusisheni kitunguu saumu au kitunguu maji. Mara hata nikwambieni, ukimwona mtu anadondoka dondoka kifafa, shauri ya majini, awekewe tu kitunguu saumu, hata kama ni kifafa cha kawaida. Ukimwekea asipoamka, sio majini, ni mishipa. Ni mishipa. Kwa hiyo sasa tuhesabu. Kwa hiyo hapa hatusihesabu tutachoka, ni vitu 9. Kwa hiyo asaumu na kitunguu cha kawaida. Alafu kitu cha tatu nilichokiweka, shekhe, nimeweka kibiriti upele. Kibiriti upele ndio hii njano iliyotangaa. Tukikifusha hapa hatukai. Ukichukua ile panganati, ile mafuta yake panganati, ukichanganya tu kwa kibiriti upele, yenye inawaka moto sasa hivi. Boom! Hiyo dawa si mchezo hiyo. Kibiriti upele imewekwa humu, hatari tena kidogo tu. Alafu mvuje alititi. Mvuje alititi, Wahindi wanatumia sana kwenye pilau, tiba kubwa sana mvuje. Na wale wengine, kila mtoto anayefungwa ilizi, wengine hawamaanishi ilizi kama ilizi, wanafungaga mvuje, kwamba yule mtoto akitaka kungatangata akinusa, anasema inatuliza moyo, lakini ukweli inakimbiza mapepo sana. Kitu chengine kilichowekwa huku, menthol almiti. Almiti pia imewekwa ndani yake. Pengine tusivichaje, tutachoka. Kwa hiyo kifupi, hii imewekwa vitu 9. Baada ya kuwekwa vitu 9, hewa ya mtu ikaingia humu, ikawa inasoma ruqya kamili. Kwa kweli, ukiwa hujapata bahati ya kuja kusomewa hapa kwetu, hujapata bahati ya kupata dawa zingine, basi pata haya mafuta. Pata haya mafuta, jipake mwili mzima, nenda kazini kwako. Mtoto mchanga mpake hapa kwenye utosi na chini ya nyayo za miguu ile anashtuka shtuka. Mwenye mapepo kupayuka apakwe puani tu hapa, yanafanya kazi. Sehemu unaohisi vitu vinatembea tembea, chukua paka. Ukiifukuza hii mijini hii, na riski zako inshallah zitakunjuka, kwa sababu wanasumbua. Tusikubali kuwa watumwa wa majini. Na wito wangu wa mwisho katika klipu ndefu hii kabisa, mtu yoyote ambaye anaumwa na majini Kama anaipenda familia yake ajitahidi ayaondoshe, kwa sababu yanarithishana kizazi na hivi sasa utaona kila mwenye majini bibi yake alikuwa nayo au mama yake, kwa sababu wale majini wanazaana. Kwa hiyo akishamzaa mtoto anamwambia mtoto wake utamwingia mtoto wa huyu. Yaani ni ukweli haupingiki, kila mwenye majini katika ukoo wake kuna mkubwa wake anao majini. Kwa hiyo sasa kama wamekupata viumbe, usichoke mafusho, usichoke kusomewa, usichoke kuhangaishwa, kwamba hakikisha vikutoke visije vikaingia mirathi kwa watoto. Na ukikomaa vinatoka. Ukikomaa vinatoka. Ya kwangu kwa leo ni hayo. Tujitibisheni, na hata kama huumwi kujishtukia, njoo ujitibishe insha Allah. Sisi tupo, hatuna likizo, hatuna Jumamosi wala Jumapili. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita katika vioo vya simu, lakini pia tunafanya visomo hata kwa online na kadhalika. Visomo hivi vya ruqya na kutibu majini, mimi niko hapa Buguruni Rozana nafanya hivi visomo, lakini pia kuna shekhe wetu mwingine yuko Ilala kule, anaitwa Shekhe Alfan, naye anasomea na watu wanapona. Lakini kuna shekhe mwingine wa Kiansari anaitwa Shekhe Nduli, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna shekhe wetu Dr. Sule, naye anasomea na watu bila shaka wanapona. Lakini Zanzibari kule kuna Sheikh Salum Mardhia, naye anasomea na watu wanapona. Lakini kwa upande huu tunaye Sheikh Shafi Basalim, mtaalamu, anasomea na watu wanapona. Lakini kuna Sheikh Yusuf Diwani, siku nyingi ameanza kabla hata asiye, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna Sheikh Sabasi Bil Kubra, naye anasomea na watu wanapona. Lakini pia kuna Sheikh Haji Upepo, naye anasomea na watu wanapata nafuu kubwa na wanapona. Na wengine wengi hawajajitangaza ambao wanafanya tiba kwa usahihi wanapona. Na karibia kila shekhe anasaidia watu na watu wanapona, na watu wanapona. Lakini pamoja na yote na sisi pia, pamoja na yote na sisi pia. Sasa tuwafuateni waliojitokeza kufanya tiba. Na ukifanyiwa na shekhe mmoja, kama Mungu hajakupa nafuu usikate tamaa, nenda kwa shekhe mwingine, kwa sababu hata hizi hospitali za kawaida utaona ukienda Amana pengine wanashindwa wanakupeleka Muhimbili, pengine Muhimbili wakashindwa wakapeleka Mloganzila, mwisho kabisa unapewa transfer, wewe bwana India, wewe India, kwamba hebu kaangalie mbinu ya kule, na wote wanatibu. Na unaweza ukafika kule Mloganzila, mbona kesi yako pale Amana tu ilikuwa inaisha bwana. Kwa hiyo sio ukienda kusomea kwa shehe mmoja tu, nimeenda kwa Othman Michael bwana, itabidi niende kanisani. Wewe ushajitia mrama we. Kwa mashehe wanapona. Wanapona kabisa. Hata hapa kwetu wengi sana wamepona. Na kuna wengine Allah hajawafungua. Na sisi mtu akija hapa akihitaji dawa, shekhe nahitaji dawa hiyo, mtapona kabisa 100%. Mkambia we, hakuna dawa yenye 100%. 100% za Allah. We hujaona mtu kaenda Muhimbili kafa na maiti inadaiwa vile vile, lakini hulaumu. Ashasomewa sana, na huko ulikosomewa sana unatoa buku. Tumeelewana eh? Basi inshallah, wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika kilima hiki kizuri nimwachie na Sheikh Shafii atabaruku, niweke mazingira, alafu kameramani tukimaliza na jambo la dakika 2 tu tutakwambieni inshallah taala. Sheikh Shafii, leo nimejisikia kuongea sana kwa ajili ya mwaka mpya. Inshallah na wewe utanyosha nyosha tulipofukia fukia.